Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa UBA TV. Leo tupo katika hospitali ya rufaa ya mkoa Maweni Kigoma, ambapo kuna zoezi la kupima magonjwa ya moyo kwa kushirikiana na taasisi ya Jakaya Kikwete. Niko hapa kukujuza kinachoendelea. Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Ni mimi Jessica Choto, karibu. Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona pembeni yangu ni moja kati ya wananchi walioitikia wito wa kuja kupima magonjwa ya moyo. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Athumani Mustafa Kibabi, mkazi wa Kazegunga, Msimba, kata ya Mungonya. Na nimekuja hapa hospitalini Maweni kwa huduma ya moyo, figo na pressure na sukari. Na huduma zinaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu alhamdulillah, na mpaka sasa tunaendelea vizuri. Hivyo tunapenda kushukuru sana serikali kwa kutujali, kutuletea matibabu hapa karibu mkoa wa Kigoma. Hiyo ni fursa tumeipata na hatuwezi tukaichezea. Na wametupunguza mengi sana, gharama kubwa sana za kufuata Dar es Salaam kule, kama unavyoona hali yetu, hali ya chini sana. Kwa hatuna budi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kutujali hapa, kutuletea huduma hii nzuri. Imeturahisishia sana ndugu zangu.
Ni kipi kilichokusukuma zaidi kuja kuunga mkono huduma hii ya kupima maradhi ya moyo?
Kilichonisukuma zaidi, kwanza nashukuru Mungu kujua afya. Afya katika mwili ni jambo la muhimu sana. Nashukuru Mungu alhamdulillah kwa sababu tayari wametuletea hapa karibu. Hatuna budi kuja kucheki afya zetu ili tujijue tuko vipi.
Umeshapata huduma yoyote?
Huduma ya kwanza tumefika hapa hospitali tukapewa namba. Tulivyopewa namba tukaenda tukasaini kwa sababu tunatumia hii NHCF, na mpaka sasa hivi tuko vizuri, tunasubiria kwenda kuonana na daktari and then tutajua cha kufanya.
Huduma unazionaje toka ulipofika hapa mpaka sasa hivi?
Huduma ni nzuri tu. Nashukuru Mungu, huduma wako vizuri, madaktari wetu. Mwenyezi Mungu atawalipa tu, huduma zinaendelea vizuri.
Bado naendelea kufanya mahojiano na baadhi ya wananchi ambao wameitika wito wa kwa ajili ya kuja kupima magonjwa ya moyo. Naomba nikutambue kwa majina.
Mimi naitwa ndugu Silvanus Stanislaus.
Kitu gani ambacho kilikuvutia zaidi au kimekusukuma kuja kushiriki katika kambi hii ya kupima magonjwa ya moyo?
Ni kwamba baada ya kusikia matangazo yanatangazwa hapa Kigoma mjini, basi nami kwa sababu na tatizo langu binafsi nikaona na mimi nije hapa ili kupata utaalamu kutoka madaktari bingwa kutoka Jakaya Mrisho Kikwete huko Dar es Salaam.
Mpaka sasa umeshapata huduma yoyote labda?
Bado sijapata huduma yoyote kwa sababu ndio nimefika muda huu.
Lakini mapokezi unayonaje?
Mapokezi ni mazuri sana kwa sababu unafika unaelekezwa vizuri, unaelekezwa wapi pa kwenda na nini cha kufanya kwa hatua zile za mwanzo. Bado hatujaenda kule sijaenda kule kwa daktari kujua kinachoendelea kule ni nini.
Kulingana na uhitaji, unahisi kuna ulazima wa hospitali ya kila mkoa kuwa na hiki kitengo?
Hiki kitengo ni muhimu sana kuwepo katika kila mkoa tu, na wala si kwa mkoa tu. Ni vizuri ikaenda mpaka mawilayani ambako vile vile kuna wananchi wengi ambao wana matatizo kama haya na wameshindwa kufika hapa. Lakini we mwenyewe ni shahidi, unaona watu umati wote ulioko hapa. Ujue na hii ni sehemu ndogo tu ya mkoa wa Kigoma. Ujue kabisa kwamba watu wana shida mbalimbali. Kwa hiyo huduma hizi zinatakiwa, na shauri huduma hizi ziende moja kwa moja hata kwenye mawilayani huko ikibidi. Msiishie mikoani tu.
Na ni lipi ombi lako kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Ombi langu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba matibabu haya inavyoonekana gharama zake ziko juu sana. Sasa watu wengi hawana uwezo wa kumudu gharama hizi za matibabu. Kwa hiyo serikali iweke mkono wake hapa kwa maana ya kuchangia ili kuweza kuwahudumia wananchi wake, ili waweze kupata matibabu hayo ambayo wengi hawawezi kuyafikia kutokana na gharama za matibabu jinsi zilivyo.
Mtazamaji wa UBA TV, hapa niko na mwananchi mwingine ambaye amejitokeza kwenye Zoezi hili la upimaji wa matatizo ya moyo, unajisikiaje kuwa hapa?
Naumwa. Naumwa.
Ulipopata taarifa hizi, ulijisikiaje labda mpaka kuja maeneo haya ya hospitali hii?
Nimeona nije nitibiwe. Nitibiwe, mimi naumwa.
Umeshapata huduma yoyote labda?
Leo bado.
Karibu dada.
Asante.
Naona umeongozana na mama hapa. Ulipopata taarifa hizi kwa mara ya kwanza kabisa, ni nini haswa kilichokusukuma mpaka kuja na mama maeneo haya?
Nilikuja kumjulia maana huyu alikuwa anaumwa, kwa sababu kila tukija mahospitali wanatuambia hamna ugonjwa, ndo tukasikia madaktari bingwa wamekuja, ndo tukaamua tuje.
Kwa hiyo umekuja kwa ajili ya mama peke yake au na wewe?
Mama.
Nini haswa kinamsumbua mama?
Hasa kinachomsumbua pressure. Anajimara usiku halali, anakuta anajikuichwa kinamuuma, anakuta anajikuna. Hatujajua hasa nini, mpaka atakapopima ndo tutajua nini.
Bado hamjapata huduma lakini?
Bado.
Lakini toka mmefika mpaka sasa hivi mapokezi unayonaje?
Mapokezi ni mazuri.
Na mtazamaji wa UBA TV, kama tunavyoona nyuma yangu ni wataalamu wa afya pamoja na baadhi ya wananchi ambao wamejitokeza katika zoezi la upimaji wa moyo au upimaji wa magonjwa ya moyo ambalo linaendeshwa na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kutoka Dar es Salaam. Nikusihi mpenzi mtazamaji uweze kuhudhuria katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni ili uweze kuijua afya yako. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Jessica Choto kutoka UBA TV. Asante.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.